Tulijua leo mnaenda mtafika kwa Yesu. Hamujafika. Hamujafika. Na William Samoei Ruto hakuna maandamano tena. Mume lose. Nyinyi mume lose. Na 2027 tuko na nyinyi kwa ballot. Hatukupiga. Hatukupiga. Na 2027 mnasemaga hatuamukangi. Jaluo chukua ID. Wakienda maandamano wanakufa. Uende kwa kijiji, ambia watu chukua ID. Nani wajinga? Ni hao. Justice, justice, justice. Nimejua hata leo kuna mtu amekufa. Mutaenda maandamano yake. Mkikuja kwa hiyo ingine, maandamano ya mwingine. Mkikuja maandamano ya mwingine, hivyo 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 tu. Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker. Oh, Baba Raila Amolo Odinga, kuna kitu yenye ulileta na watu wengine wanatumia vibaya zaidi. Oh, hii freedom yenye tuko nayo ni Raila Amolo Odinga alifanya nini? Alileta. Lakini majenzi wanatumia nayo vibaya. Leo nimeona mtu ambaye warungu akapiga polisi ya kocha pu, akaona hajampiga vizuri, na polisi hakuna bunduki, akampiga ingine katua haendi, akaambia kujeni, kujeni mnisaidie. Wakapiga polisi, utakufa uuliwe. Nimeona wengine waliandika oh, ati watakufa leo. Kama hukukufa leo tafadhali, na uliandika uoloji yako, oh, jaribu next month kama maandamano ingine iko uende na Jaluo, usiende maandamano. Hii vita sio yetu, vita ya Mkale na Kikuyu tusiingilie, hatujui walikosania nini. Hiyo ni vita yao. Mr. Speaker, hizi vitu zinafanyika Kenya, hata sisi tumefanyiwa. Mr. Speaker, hakuna kabila imekufa wengi kama Wajaluo. Mbona hawakuwa wanaenda maandamano? Mbona hawakuwa wanaenda maandamano ya haki? Kumbavu nyinyi. Hatuendi maandamano na tuko serikali sisi wote. Ukipata Jaluo mwenye anasupport mtu wa Mount Kenya, sio mbaya. Mimi najua hawapendi, hakuna njaa, anataka kule, mpe chakula kule, ako njaa. Jaluo mwenye anasupport mtu wa Mount Kenya alitena rudi kwa serikali, huyu sio Jaluo, ni njaa, na tunakupiga. Tuko na Raila Amolo Odinga na amesema tu support Ruto. Tuko na Ruto, tuko na Ruto 2027. Hata mkuje na nini, ati saa hii mnaenda maandamano, endeni.
Sawa Moshi.
Hatuendi, hatuendi maandamano. Ukipata Jaluo maandamano, Kikuyu akiiba, chukua, toka nayo mbio.
Sawa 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 sawa. Sawa sawa.
Unajua kuna watu wengine wanasema ya kwamba serikali imewini. Na mimi nashangaa sana kusema kwamba serikali imewini ya Kenya imewini kupigana na wananchi wa Kenya. I think hii dunia tuko na watu wenye hawana akili hata kidogo. Unajua mkiongea kitu muongee kitu yenye iko serious. Hii ni serikali gani yenye iwezi enda kupigana na magaidi majambazi kule, inakuja kupigana na Wakenya? Alafu unakuja kusema kuchangilia kusema kwamba serikali imewini, imeshinda Wakenya. Hamuna idea nzuri. Ni hamuna agenda hata kidogo. Agenda yenyu imekufa. Kusema kweli. Mimi kitu ambacho ningesema hii Kenya mahali iko mahali pabaya.
Kang'o ang'o mikete ga yien pok nanene ga e YouTube nyamori dhi nade ga.
Na haswa hawa vijana ambao walikuwa wanaenda kwa maandamano, walikuwa wanaenda kwa ajili ya kuomboleza, yani kwa ukumbusho wale ambao walikufa. Na wale ambao walikufa walikuwa Wajaluo wengi na Waluhya. Alafu tena mnaingiza sasa, mnasema watu wa Mount Kenya. Gachagua ndio anasukuma. Gachagua anasukuma, Wakikuyu ndio walikuwa wanakufa. Kwa jamani, simukuwe na akili. Kwani nyinyi akili yenu inakuanga tu kama yani vile ulizaliwa ukiwa mtoto mdogo, akili yako iko tu kama mtoto mchanga. Ukikomaa ukokomaa na akili.
Swali, Mr. Speaker.
Swali uliza bwana. Sungoja niongee bwana. Hata sijaongea bwana.
Ngoja. Msae nyamaza. Asante sana, Mr. Speaker. Ningependa kuuliza member mwenye uko floor, I think ni Mkenya. Kitu imefanyika leo, kama wewe umekuwa hapa Kenya. Ni leo imefanyika ama hata huko nyuma wakati Raila Amolo Odinga alikuwa upinzani ilikuwa inafanyika? Hilo swali yangu, Mr. Speaker.
Hii kitu ilikuwa inafanyika, lakini sasa wale ambao wanaongea kukuja kusema ya kwamba serikali wanashangilia serikali imeshinda kwa kupigana na Wakenya. Hiyo ndio kitu ndio mimi nasema ni ujinga. Unasikia? Lakini maandamano inakuanga, hiyo nayo inakuanga. Lakini sasa hii maongezi yenye watu wanaongea hivyo, hiyo ndio inaweka Kenya kwa picha mbaya. I think umenielewa. So mimi kitu ambacho ningesema, ningeambia Wakenya, hawa vijana walikuwa wanaenda kwa ajili ya wale ambao walikuwa wanakufa, na wengi ambao walikuwa wanakufa ni Wajaluo na Waluhya. Na mimi nataka niwaulize swali, wakati mnaingizanga watu wa Mount Kenya, nataka niwaulize swali.
Bwana ng'ato police.
Ukiwa na ndugu yako ameoa bibi, huyu bibi anamshinda kila siku anapiganga yeye, alafu huyu ndugu yako akuja kwambia bibi, huyu bibi amenishinda bwana, nataka kumfukuza.
Ng'ato police.
Kama wewe ni ndugu yake wa halali, utamsaidia afukuze ama utakuja kumdefend na wewe kwamba baki tu hapo, baki tu hapo? Utafanyaje? Utamsaidia umwambie aenda. Sasa hawa watu wa Mount Kenya wao ndio walileta huyu Ruto. Wanakuja kuambia kwamba huyu mtu sio mtu mzuri, tunataka tuende aende. Wewe tena unasema kwamba utabaki pale.
Aizo.
So mimi nakwambia, nasema kwamba hii ni kitu kingine ajabu sana.
Aizo.
Na mimi nataka, kuna ushauri nataka kupea Raila Amolo Odinga mahali yako. Na hii nataka imfikie.
Kwa bag, golna.
Raila Amolo Odinga
Please.
Raila yuko serikali.
mahali huko, mimi nataka ujitokeze hata kwa media. Useme ya kwamba hii serikali ya Ruto ambayo nilikuwa namsupport, naona hakuna mahali naenda na yeye. Nime withdraw.
Ineng'oro
Utakuwa vizuri sana.